Young Africans timu kubwa nguli hapa nchini. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenda kupambana kupata pointi tatu. Najua mechi itakuwa ngumu, lakini tunajiandaa.
Mnaogopa sana Yanga.
Hatuwaogopi, tunawaheshimu, ni wapinzani ambao tuko nao kwenye ligi.
Mnajiona mkibeba alama yoyote mbele ya Young Africans?
Inshallah, inshallah.
Mnaweza kaondoka pengine na moja ama tatu.
Yoyote inawezekana. Naweza kuondoka na moja, tatu, yoyote inawezekana.
Matamanio yenu makubwa ni yapi?
Ni kushinda mchezo huo. Ni kushinda mchezo kwa sababu hajapata matokeo mazuri muda mrefu. Kwa hiyo matumaini yetu makubwa ni kushinda mchezo huo, kupambana mpaka mwisho.
Kwa
Pressure hakuna. Mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, tuna morali, yani tunatamani kucheza mechi. Yani mchezaji mzuri anatamani kucheza mechi hiyo. Kwa hiyo sisi tunatamani kucheza na Young Africans. Lazima watu tamani kwa sababu mara mwisho tumecheza mwaka jana. Ligi ilivyoisha msimu uliopita ndio tumecheza nao. So mtu anakaa miezi yote hamjakutana nao. Kwa hiyo kila mtu ana hamu ya kucheza na mwenzie. Yeah.
Mchezaji gani unamhofia sana pa Young Africans?
Sio mhofi mchezaji mmoja, na timu nzima wako vizuri.
Lakini kuna ile wanasema kuna kiwango cha mchezaji mmoja mmoja.
Quality ya mchezaji Young Africans wote wako sawa. Yeah, kama sisi tu. Na sisi pia wote tuko sawa.
Naamini pia na wao wanaogopa.
Ndio maana anafanya mazoezi huko aliko na sisi tunafanya mazoezi. Angekuwa tuogopa angekaa nyumbani.
Na watamani sana.
Mechi itapigwa Jumapili.
Hebu waambie chochote Young Africans kuelekea katika mchezo huu unaofuata.
Sina cha kuambia zaidi na sasa tukutane Jumapili.
Waje.
Waje.
Hamuogopi.
Tunawaheshimu, hatuwaogopi, tunawaheshimu.